Wakazi wa mtaa wa Migandini, Changamwe, kaunti ya Mombasa wanaishi kwa hofu ya maambukizi baada ya watu wanne kufa kutokana na ugonjwa usiojulikana. Kulingana na wanakijiji, miili ya watu waliokufa ilionyesha vipele ambayo ni dalili ya ugonjwa wa homa ya MPOX. Watu wengine watatu wanawake wamelazwa hospitalini pia wakionyesha dalili za vipele mwilini mwao.
Kifo kimetokea ya watu ine tangu jana mpaka leo saa hii, na ugonjwa ya kutatanisha. Mtu amefura kama mnyama, ukimwangalia unadhani ni ndovu na unadhani amechomwa na maji na hajachomwa. Mwili imefura kama mtu amechomwa na maji. Sasa yetu ni kuomba serikali, gavana yetu na mheshimiwa yetu Omari Mwinyi watusaidie hii mtaa, kwa maana saa hii tuna watu nane wamefariki kwa ugonjwa wa kutatanisha. Tunaomba msaada ya matibabu kwa maana kila mtu anaogopa. Saa hii watu wawili wamepelekwa hospitali wamefura hivyo.
Tungeomba sana serikali kama ijaribu kutuangalia, itutumie madaktari waje watufanyie chanjo huku. Hivi leo tumepeleka mwingine, jana tulipeleka wengine na hatuelewi, wengine wameenda hospitali.
Miili ya waliokufa imehifadhiwa katika makafani ya hospitali kuu ya rufaa pwani ya Kenya, Coast General, huku idara ya afya ikikosa kuthibitisha ikiwa watu hao wamekufa kutokana na homa ya MPOX.
Kuna kama mrupuko umekuja wa magonjwa fulani, mtu akifa, hata hizi picha tumetuma kwa mitandao watu wataziona. Mtu anafura hivi kama ndovu, anakuwa kama na malengelenge, anatoa harufu mbaya, hatuelewi ni ugonjwa gani. So sababu watu sasa wako na taharuki, mtu hajui kama leo ikitoka huyu kesho itakuwa nani. So tunaomba kama watu wa health waje wafanye research yao hapa, tujue ni mrupuko gani wa ugonjwa umeanza hapa eneo letu la Chaani.
Wiki jana idara ya afya ya umma kaunti ya Mombasa ilitahadharisha umma kuhusu ugonjwa huo, ambapo watu 98 walipatikana wameambukizwa homa hiyo, wawili wakiripotiwa kufa. Mohamed Hanif, mkurugenzi wa huduma za matibabu kaunti ya Mombasa, alidokeza kuwa watu 86 walikuwa chini ya uangalizi wa madaktari huku 24 wakiendelea na matibabu katika kituo maalum cha kuwatenga wagonjwa hao katika eneo la Utange.
But the leading counties are Nyali with about 23% and Changamwe with 19%. But that does not mean that the infection is only in these two counties, in these two sub-counties. It's happening in all the sub-counties. Yeah, and looking at the numbers that have gone up within the months of June and July, we are seeing now that there's an upsurge and there's an active local transmission within the communities happening. So what we are calling upon is upon the communities to actually recognize that this is an active transmission that is happening within ourselves.
Serikali ya kitaifa imetaja kaunti ya Mombasa kama mojawapo ya maeneo ambako maambukizi hayo yameripotiwa na sasa itapokea chanjo dhidi ya ugonjwa huo. Collins Adede, Coco FM, Mombasa.
Coco FM, ladhayapwani.